Nawaomba sana mashabiki wa Simba, niko chini ya miguu yao. Wakikaa kuna muda wakiona wamewekeleka, kwa sababu mpira mchezo wa hisia, kuna jambo likitokea likimuuma, basi akimbilie chumbani mapema, ajifungie, asiongee na waandishi wa habari, akaja karibu.
Bana Kisugu, the Catalyst Elie Mpanzu mara nyingi sana amecheza mpira, lakini leo amelianza sasa ligi kuu Tanzania bara kwa kufunga bao. Wewe unajua takwimu, unajua mpira, umekaa kwenye mpira kwa muda mrefu, lakini pia ni shabiki wa Simba ambaye pia ukinyoka unanyoka kweli. Mpanzu vipi?
Mmoja katika winga bora amefanya, naongea kokote, mtu anataka kabisa aje Afrika Mashariki na Kati, winga bora Elie Mpanzu kwa sasa.
Kuna Pacome,
Nasema hivi, moja ya winga bora katika Afrika Mashariki na Kati kwa sasa ni Elie Mpanzu. Na huyu hiki ambacho anachokionyesha, mimi najua ni 25% za Elie Mpanzu.
kuna Maxi.
Tumuombee dua kwa Mwenyezi Mungu asipate majeraha ili alete burudani zaidi brother.
Goli lake limekusisimua.
Goli limetufurahisha kwa sababu kwenye mbili ukiongeza moja na kwa ngapi? Tatu. Kwa hiyo sisi Simba lazima tufanyeje? Lazima tufurahi. Lakini ukiachilia goli bora namna ambavyo alivyofunga, mimi mara nyingi naangalia performance ya mchezaji mmoja baada mwingine. Leo mmemwona mnamzungumzia Mpanzu kwa sababu Simba kafunga nini? Goli. Lakini mimi naamini ukiangalia mzunguko wote wa pili toka Mpanzu asajiliwe, mchango wake umekuwa mkubwa sana kwenye Simba Sports. Kwa hiyo mimi naamini ana uwezo mkubwa na uwepo katika Simba sio uwepo wa bahati mbaya.
Pengine kumsubiria na kumsajili mapema ndio hichi kinacholipa kwa sasa.
Yes, ndio hiki kinalipa na naamini kuna makubwa anafanya. Na moja leo naweza nikawajeuri nikasema bila wasiwasi wote na bila kuogopa, tukimtumia Elie Mpanzu, spirit iliyokuwepo katika Simba, Simba tunakwenda kuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika.
Tarehe 20 draw inapangwa, lakini
Simba tunakwenda kuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika. Ngoja nikupe takwimu ndogo.
mwaka jana ulisema hivi hivi.
Mzalamo kule anakuchungulia
Nakupa takwimu ndogo.
Mwaka jana ulisema hivi hivi.
Mzalamo.
Nakupa takwimu ndogo sana. Kwenye timu 8 zilizobaki kwenye shirikisho, kwa maana ya robo fainali, ukiachia Zamalek ya Misri kwa ubora, kwa lenki za CAF, Simba Sports.
Kuna Barakane pale.
Nenda kaangalie kwenye lenki, sio mimi shehe. Nenda kaangalie kwenye renki. Huo ndio ubora wa Simba. Na Ally Kamwe aliwafundisha watu, walisema Simba bora. Sisi tunakwenda kukata kichaka ili sisi tuwe bora kuliko wao. Alisema kusema kichaka maana yake walishindwa kukikata. Maana yake ukishindwa kukikata kile kichaka, nani anaendelea kuwa bora? Si bora.
Okay, pia.
Kwa hiyo kwenye CAF Confederation Cup unamuogopa Zamalek.
Yaani nimezungumzia kwamba ni wakubwa wenzetu. Rejea kwenye kupanga makundi. Rejea kwenye kupanga makundi. Simba aliingia kwenye poti 1. Maana yake unapoingia poti 1 ni nini?
Wewe mkubwa.
Si wakubwa shehe. Kwa Zamalek ni wakubwa wenzetu, waliobakia yoyote. Chagua jembe sio? Weka tarehe 20 yote atakayekuja tutaruka naye.
Bana, lakini tumalizie sasa upande wa pili, kocha wa tatu sasa huyu anaingia kutokea kwa Singida Black Stars, wanamchukua, anakuja kufanya kazi, anaanza na suluhu dhidi ya JKT Tanzania, nyinyi mnapata matokeo. Ni kocha ambaye wewe ni mtu wa mpira bana Kisugu, tuambie.